Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tumeshuhudia mataifa kadhaa yakipoteza wanajeshi huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Afrika Kusini wamepoteza wanajeshi 14, lakini pia jeshi la ulinzi la Tanzania JWTZ limetangaza wanajeshi wawili kupoteza maisha na wengine wanne wamejeruhiwa katika vita ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia kuna wanajeshi kutoka Malawi ambao wameuawa na idadi ya wananchi ambao wamepoteza maisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu kundi la waasi wa M23 walipovamia mji wa Goma ni zaidi ya watu 700, lakini pia zaidi ya watu 3,000 wamejeruhiwa. Wakati M23 wakiwa wameudhibiti kikamilifu mji wa Goma na kuanza safari ya kuelekea katika mji wa Bukavu, na kiongozi wao akidai ya kwamba watafika hadi Kinshasa, mji mkuu wa DR Congo, na lengo kubwa ni kumpindua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mataifa mbalimbali yamekemea hiki ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Rwanda akitajwa kama ndiyo msumari katika mzozo huu na yeye ndiyo sapota mkubwa wa kundi la M23, lakini pia mataifa mengine akidai kwamba vikosi vya Rwanda vipo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata rais wa Kongo pia alithibitisha hilo, uwepo wa wanajeshi wa Rwanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati hayo yakiendelea, mkuu wa majeshi wa Afrika Kusini kwa upande wao walitoa tamko, lakini pia tukashuhudia kujibizana na kutupiana kwa maneno kati ya rais wa Rwanda Paul Kagame na rais wa Afrika Kusini Ramaphosa. Lakini kwa upande wake Kagame akasema kwamba endapo Afrika Kusini itataka vita na Rwanda, basi wao wapo tayari kupigana vita. Lakini Rwanda kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikikanusha uwepo wa vikosi vyake, yaani jeshi lake katika ardhi ya DRC, kwamba wanajeshi wake hawapo. Lakini Afrika Kusini imekasirika baada ya wanajeshi wake 14 kupoteza maisha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itakuwa ni sawasawa tu na namna ambavyo JWTZ hapa Tanzania wamepata pigo kubwa baada ya wanajeshi wake wawili kupoteza maisha, lakini pia kwa Rwanda ni the same, pia wanajeshi wao wamepoteza maisha. Lakini mtu ambaye anatajwa na kuonekana kama ni mwiba katika vita hivi ni Rwanda. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye katika mkutano ambao ulifanyika tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ambao mkutano huo ni mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mwenyekiti wa SADC Emmerson aliweza kuzungumza. Tunafahamu kwamba Emmerson ni rais wa Zimbabwe. Alisema kwamba hadi kufikia Januari 31 wanajeshi kutoka Malawi, Afrika Kusini na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walifariki katika makabiliano na kundi la M23. Lakini katika mkutano huo rais wa Burundi alisema kwamba mtu ambaye anatakiwa kuchukuliwa hatua ni rais wa Rwanda Paul Kagame, kwani yeye ndiye chanzo cha vita hivi na asipochukuliwa hatua basi tutegemee kuona vita vya kikanda. Ukiangalia Rwanda imezingirwa, ipo katikati kwa sasa. Burundi imesema iko tayari kuingia katika vita na Rwanda, lakini pia Afrika Kusini wapo tayari kuishambulia Rwanda, lakini pia Tanzania ambao bado hawajatoa tamko lolote kwamba wao wanachukuliaje wanajeshi wake kuuawa katika ardhi ya DR Congo, nao pia ni jambo ambalo sio jema kupoteza wanajeshi wao ambao wameuawa huko na waasi wa M23. Kwa hiyo kuna kisasi lazima kitafanyika hapo katikati. Nikukumbushe tu kwamba kipindi cha nyuma mwaka 2013 kulitokea kutupiana kwa maneno kati ya rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais Jakaya Mrisho Kikwete, na hii ilikuja tu ni baada ya Kikwete kujaribu kumshauri rais wa Rwanda, na rais wa Rwanda katika majibu yake alimjibu vibaya Rais Kikwete, jambo ambalo lilipelekea wao kutupiana maneno ya hapa na pale. Na ilikuwa ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete alitoa ushauri kwa Kagame wa Rwanda kule Addis Ababa, Ethiopia, ushauri ambao ulichukuliwa na serikali ya Rwanda kama kebehi na kuingilia mambo ya ndani ya Rwanda. Tangu ushauri huo utolewe na kupigwa na kupingwa vikali na rais wa Rwanda Paul Kagame, uhusiano wa Kikwete na Kagame ulionekana haukuwa mzuri, na nilikusogezea hapa taarifa ya kikosi ambacho kilifanya mashambulizi makubwa ya waasi wa M23 huko Rwanda chini ya Brigedia Jenerali Mwakibolwa na kupelekea waasi wa M23 kukimbia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndicho kipindi ambacho Kikwete pia na rais wa Rwanda Paul Kagame walikuwa wakitupiana maneno. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusema kwamba Rwanda ipo katikati na mataifa yote yamekuwa yakiinyoshea kidole Rwanda. Tumekusogezea pia taarifa jana hapa, mataifa ambayo yanaunda G7 yalitoa tamko pia na kutaka Rwanda kujiondoa katika vita ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia wakitaka waasi wa M23 kujiondoa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya Rwanda kukanusha kwamba vikosi vyake, jeshi lake halipo huko, lakini hadi mataifa makubwa yanadai kwamba Rwanda iondoe vikosi vyake. Kwa maana hiyo, wanaamini kabisa kwamba Rwanda imeingiza wanajeshi wake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama tunavyofahamu ya kwamba mji wa Goma ni moja kati ya mji ambao una madini muhimu sana. Kwa namna hiyo ni kwamba hiki ambacho wamekifanya M23, wameshikilia moja kati ya sehemu muhimu zaidi katika nchi ya DR Congo. Kwa wafuatiliaji wa mgogoro huu, kumekuwa kukamatwa kwa Goma sio jambo la kushangaa sana. Kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2024 kikundi cha M23 kikisaidiwa moja kwa moja na Rwanda kiliweza kukamata maeneo mengi kwa kasi katika eneo la Kivu Kaskazini, na kuanzia kipindi hicho eneo ambalo lilikuwa limeshikwa na M23 likawa ni kubwa zaidi kuwahi kutokea. Kuna mambo kadhaa yanayoonyesha lengo la M23 ni kubwa zaidi ndani ya Kongo. Kama nilivyokuambia, kiongozi wao alidai kwamba lengo lengine pia ni kumpindua rais wa Kongo. Moja katika kujiimarisha zaidi, M23 imeanza kuungana na vikundi vingine vya wapiganaji ndani ya Kongo. Na jambo la pili, M23 ina taasisi inayofanya kazi kama chama cha siasa, yani Congo River Alliance AFC. Taasisi hii imekuwa ikifanya kazi ya kusafisha mwonekano wa kikundi hiki ili kukipa uhalali zaidi. Kama nakumbuka pia kiongozi wa M23 wakati akiongea na waandishi wa habari, ukiangalia pale kuna logo ya chama cha kisiasa cha AFC, yani Congo River Alliance. Lakini pia jambo la tatu, kwa sasa M23 imeweza kupata vyanzo vipya vya mapato makubwa. Hii ni baada ya kikundi hicho kukamata eneo lenye utajiri wa madini muhimu ya coltan, eneo lenye la Rubaya. Eneo hili linatajwa kuwa na migodi mikubwa zaidi ya coltan duniani, ambayo ni madini muhimu kwa ajili ya vifaa vya kielektroniki. Lakini pia kukamata eneo hili kunafanya M23 kuwa na uhakika wa mapato zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi mmoja. M23 kukamata mji wa kibiashara wa Goma inamaanisha itapata mapato zaidi. Pia M23 imekuwa ikiongeza idadi ya wapiganaji katika vikosi vyake kwa kasi kubwa kwa kutumia mbinu za propaganda, siasa na hata kutumia nguvu na ikiwemo kutumia watoto kama sehemu ya vikosi vyake. Hatua hizi za M23 ikiungwa mkono na Rwanda ambayo kwa sasa imekuwa kama ipo katikati mataifa yote yakinyoshea kidole Rwanda, zimeendelea kuigawanya jumuiya ya Afrika Mashariki na kuongeza kutoaminiana. Na kwa sasa SADC pia imefikiwa na Jambo hilo katika hali ya wasiwasi juu ya yajayo katika ukanda wa maziwa makuu. Lakini SAMIDRC misheni yao ni kana kwamba imeshindwa huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikukumbushe tu, mnamo Disemba mwaka 2023, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ilituma vikosi vyake nchini Kongo kwa misheni maalum ambayo ilijulikana kama SAMIDRC, ikihusisha vikosi vya Afrika Kusini, Tanzania pamoja na Malawi. Kutokana na hali kubadilika Kongo, mnamo Januari 31 mwaka 2025, wakuu wa nchi za SADC walikutana katika kikao cha dharura juu ya hali ya Kongo ambayo inaendelea. Wakuu hao walieleza katika tamko lao kuwa vikosi vya SADC vimekuwa vikishambuliwa na jeshi la Rwanda na M23. Hata hivyo, tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025, Rwanda ikatoa tamko la kupinga madai ya SADC ikidai kuwa jeshi lake limekuwa likilinda mipaka yake. Wakuu hao pia wakaeleza malengo ya misheni yao hayajafanikiwa, hii ikimaanisha misheni bado inaendelea. Lakini swali kubwa ambalo linabakia ni baada ya mwaka mmoja wa operesheni ndani ya DRC, kwa nini misheni ya SADC imeshindwa kufanikiwa na kufanikisha kile ambacho kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa ilifanikisha ndani ya miezi mitatu mwaka 2013? Kwa kuanza, ni muhimu kuangalia muundo wa misheni ya SAMIDRC hasa ilivyoundwa kwa ulazima wa kushikiana operation na jeshi la Kongo, yani FARDC. Takwa hili inaonekana kuwa la kimkakati hasa katika kuhakikisha rais wa Kongo Felix kumhakikishia rais wa Kongo Felix juu ya dhamira ya dhati ya SADC, hasa ukizingatia kuwa tayari rais huyo alikatishwa tamaa na kutoamini vikosi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuvitaka viondoke nchini kwake. Tatizo kubwa ni kuwa jeshi la Kongo lina matatizo makubwa ya kimsingi, hasa juu ya wanajeshi wake wengi kuwa wa pande mbili, yaani kutokuwa na uthabiti juu ya imani yao kwa Kongo. Jeshi hilo linaloundwa kwa kuunganisha vikundi vya wapiganaji mbalimbali limekuwa likikutana na matukio mengi ya usaliti, ambapo maafisa wake ikiwemo viongozi wa juu wamekuwa wakienda kwenye vikundi vya mapigano na hata kuanzisha vikundi vipya. Kwa hiyo mission ya SADC tayari kwa msingi wake ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya kuhakikisha taarifa na mipango yake na kuwa salama, na taarifa wanazopokea kutoka jeshi la Kongo zinakuwa sahihi na sio kuwapotezea muda na kuwaua. Changamoto hii ya jeshi la Kongo kutokuaminiana kwao ndio iliyosababisha wapiganaji wa Kongo kupewa vifaa vya mapigano kwa kupimiwa sana ili kuhakikisha wanajeshi hao hawaviuzi kwa vikundi vya wapiganaji na hawapati vishawishi vya kuanzisha vikundi vipya. Hii shida ya kuaminiana inaweza kuelezea kwa nini Kongo hawana kambi kubwa za kijeshi kwenye maeneo yenye changamoto hasa mashariki mwa Kongo, lakini pia inaweza kuwa sababu ya rais wa Kongo kuruhusu majeshi ya mamluki kulinda maeneo ya wawekezaji mbalimbali. Ikumbukwe pia mwishoni mwa mwaka 2014 rais wa Kongo alibadilisha uongozi wa juu wa jeshi la Kongo. Hali halisi katika uwanja wa mapambano inawezekana ilichangia hali hiyo. Changamoto nyingine iliyowakumba SADC ni ushiriki wa moja kwa moja wa majeshi ya Rwanda kwenye uwanja wa mapambano. Ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa inaonyesha takribani wanajeshi 3,000 mpaka 4,000 wa Rwanda wameingia ndani ya Kongo toka Disemba mwaka 2023, na wanajeshi hawa wakipigana bega kwa bega na M23. Inategemewa wanajeshi zaidi wa Rwanda wanawezekana kuwa wameingia kutokana na maendeleo mapya, hasa kutokana na ukweli kuwa M23 hawana uwezo wa kudhibiti maeneo waliyoyashikilia. Ushiriki wa Rwanda ulibadilisha uwanja wa vita, hasa matumizi ya njia za kiteknolojia za kisasa za vita na vifaa vya kisasa. Vifaa vya kukata mawasiliano ya anga, yani jamming and spoofing system, vilianza kutumika. Hii ikimaanisha ndege, helikopta na droni hazikuweza kutumika, jambo ambalo lilifanya hata serikali ya Kongo kulalamika juu ya jambo hili, huku ikieleza kuwa ndege za abiria zinaweza kuathirika vibaya. Pia matumaini ya mitambo ya kuzuia mashambulizi ya anga Shoradi, kurusha mizinga ya milimita 122, lakini matumizi ya makombora maalum ya kushambulia mizinga anti-tank guided missile. Pia kipekee M23 kutumia droni na kukusanya taarifa kutumia wadunguaji, lakini kuweza kuwa na vifaa vya kufanya mapigano nyakati za giza. Yote haya yalikuwa mabadiliko katika uwanja wa mapambano. Kama alivyoeleza jenerali mstaafu wa jeshi la Afrika Kusini Momela Motau kuwa M23 kuitwa wapiganaji wa msituni ni kiini macho kutokana na vifaa ambavyo wanavitumia. M23 ya sasa ni tofauti kabisa na M23 ya mwaka 2012 hadi mwaka 2013 ambapo viongozi wake yaani Bosco Ntaganda na kamanda wa sasa wa M23 Sultani Makenga walikuwa wakihamishiana na hata kuigawa M23, na utofauti ambao unaonekana sio kwa sababu ya uwezo wa kikundi hicho bali ni kwa sababu ya ushiriki wa Rwanda. Jeshi la Kongo pia lina changamoto nyingine ya kutokubalika sana miongoni mwa watu kutokana na wanajeshi wake kulipwa kiduchu au kutokulipwa kabisa. Wamekuwa wakitumia mbinu za kiukandamizaji kupata fedha kwa wananchi na hata kutoka kwa wafanyabiashara. Lakini pia maamuzi ya serikali ya Kongo kufanya kazi na vikundi vya wapiganaji wa mamluki maarufu kama Wazalendo inafanya mambo yanakuwa magumu zaidi, hasa kutokana na ukatili na ukandamizaji wa vikundi hivyo. M23 imekuwa ikijinasibu kama mkombozi akitumia mambo haya kama sababu. Hata hivyo, kukubalika kuna kodaiwa na M23 ni geresha na propaganda tu. Hii ndio sababu ambayo bado inabidi kutumia uongo na nguvu ili watu kwenye maeneo ambayo wanayashikilia wajiunge na kikundi hiki. Hata hivyo, kodi ndogo wanayotoa M23 inawapa nafasi ya kipekee juu ya jeshi la Kongo na Wazalendo. Ukijumlisha mambo hayo, unaweza kuona ugumu wa misheni ya SADC. Pia tofauti kati ya M23 na wafadhili wao, vikosi vya SADC vinabidi kufuata sheria za kimataifa katika mbinu na mikakati, jambo ambalo sio shida kwa M23. Hii ndiyo sababu vikosi vya SADC vilivyoanza kutumia mizinga mikubwa mnamo Februari mwaka 2024 na jumuiya ya kimataifa iliweka shinikizo. Hata hivyo, shinikizo hili kwa upande wa M23 wanaweza kujifanya hawaoni na walikuwa wakitumia mizinga hiyo. Wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wako katika hali ya mtanziko kutokana na hali ya Kongo. Kwa mfano, Rwanda na Burundi wako katika hali ya kutokuaminiana, kila mmoja akimshutumu mwenzake kuwaunga mkono mahasimu wake ndani ya DRC. Burundi inamshutumu Rwanda kwa kushirikiana na Red Tabara, vikundi vinavyotaka kuleta mabadiliko ndani ya Burundi. Lakini pia Rwanda inaona ushiriki wa Burundi ndani ya Kongo kama kusalitiwa, na pia inawaona Burundi kushirikiana na mahasimu wake CNRD, FNI, Wanyarwanda waishio uhamishoni na wanaotaka mabadiliko ndani ya Rwanda kama hali mbaya zaidi ya uhasimu. Pia wakati Uganda na DRC wanashirikiana katika Operation Shujaa, operation maalum ya kumaliza vikundi vya Allied Democratic Forces ADF, vikundi vinavyohatarisha usalama ndani ya Uganda na kujificha Kongo. M23 wanatajwa kuwa wako huru kutokana na kuingia Uganda kama wanavyoweza. Pia vikundi vya Zaire ambavyo ni washirika wa M23 wanatajwa kuweka kituo chao kwa ajili ya kusafirisha wapambanaji wao katika shamba moja huko katika wilaya ya Hoima karibu na Ziwa Albert. Kenya nayo imekuwa katika hali ya kutoaminika na Kongo toka ambapo mkutano wa kuzindua mwamvuli wa kisiasa wa M23 uliofanyika jijini Nairobi mnamo mwezi Disemba mwaka 2023.
Mwamvuli huo wa kisiasa unaofanya kazi kama taasisi ya kisiasa unafahamika kama ushirika wa Mto Kongo Alliance Fleuve Congo AFC. Mwamvuli huu ulianzishwa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kongo Nangaa. Wakati akizindua mwamvuli huo, Nangaa alikuwa amevalia suti nyeusi maridadi huku akijinasibu kuwa AFC ina nia ya kuwaunganisha Wakongo na tayari walikuwa na vikundi 70 chini yake. Tokea wakati huo AFC imekuwa kama tawi rasmi la kisiasa la M23, ambapo Nangaa anaelezwa kupokea maelekezo kutoka kwa kamanda wa M23 Sultani Makenga. Kwa sasa Nangaa amebadili mwonekano wake, amefuga ndevu na anavalia kombati za jeshi. Hii ni katika juhudi za kujionyesha kama mpigania uhuru wa msituni. Ingawa makazi yake yanatajwa kuwa Uganda, Nangaa ameendelea kusisitiza kuwa lengo lao ni kufika Kinshasa na kuiangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mambo haya yanaonyesha mgogoro huu umefikisha SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki katika hali ya mkwamo mkubwa. Katika hali ya kipekee ni Kongo na Tanzania pekee ambao ni wanachama wa jumuiya hizi. Tanzania ni mwanachama pekee mwenye ushawishi katika jumuiya zote, lakini pia Tanzania ina maslahi ya msingi ya kiuchumi na ulinzi ndani ya Kongo. Hii inafanya Tanzania kuwa kwenye nafasi ya kipekee yenye changamoto lakini muhimu, hasa uwezekano wa kuwa msuluhishi. Mambo ambayo yanaendelea Kongo na nafasi ya Tanzania. Wakati tunaona Rwanda wakirushiana maneno makali na vitisho na Afrika Kusini, Rwanda imeendelea kuwa kimya kuhusu Tanzania ambao pia wanachangia majeshi Kongo, na hili linaonekana kuwa ni jambo la kimkakati. Sababu kubwa ambayo ninaiona ni mradi wa kimkakati wa SGR ambao upo kati ya Tanzania na Rwanda, mradi ambao mnamo Disemba mwaka 2024 Benki ya Afrika ilisaini mkataba wa Tanzania na Rwanda kuwatafutia zaidi ya trilioni 2 kwa ajili ya mradi huu wa SGR. Jambo lingine ni ukaribu uliojengeka kati ya Magufuli na pia jitihada na msimamo wa Tanzania kuhakikisha kuna mahusiano ya kuheshimiana kati ya Tanzania na Rwanda. Hata hivyo, mambo ambayo yanaendelea ndani ya Kongo, Tanzania haiwezi kuepuka kuyaangalia. Kwa sasa nategemea kuwa Tanzania itaongeza vikosi vyake ndani ya Kongo ikiwa kama ni jambo halijafanyika mpaka sasa. Kwa kuangalia Kongo kwa darubini ya kiuchumi, Kongo ndiyo mteja mkubwa wa kwanza wa bandari ya Tanzania katika nchi zote za maziwa makuu, hii ikifanya utulivu wa Kongo kuwa na umuhimu mkubwa sana kwa uchumi wa Kitanzania. Kauli za M23 pamoja na namna ambavyo Nangaa anaandaliwa na kuwekwa kama Luteni Kabila wa sasa pamoja na namna ambavyo M23 inavyoongeza vikosi vyake kwa kasi na hotuba ya Januari 16 mwaka 2025 ya Kagame aliongea na wanadiplomasia akionyesha kuwa rais wa Kongo hana uhalali wa kuongoza Kongo kwa kusema kuwa hajachaguliwa kihalali. Inaonyesha kuwa kuna uwezekano mkubwa tutaona jaribio la kufika Kinshasa. Hali mbaya yoyote ndani ya Kongo lazima itaathiri Tanzania, hasa kwenye nyanja ya ulinzi, kutokana na uwezekano wa kuwepo wakimbizi wengi tena Tanzania. Tanzania ina nafasi kubwa ya kufanya jambo hasa katika usuluhishi nje na ndani ya nyenzo zinazowekwa na kupitia mazungumzo ya moja kwa moja na nchi husika. Tanzania inaweza pia kuhusika kutengeneza jukwaa lisilofungamana na yoyote kwa mataifa mengine nje ya Afrika kuzungumza hasa juu ya utofautiano wa maslahi ya kiuchumi ya mataifa haya ndani ya Kongo, jambo ambalo linaonekana kuathiri kabisa Kongo. Tanzania inabidi pia ijiandae juu ya mazingira ya hali mbaya kama yakitokea. Ni muhimu kuelewa mgongano wa kimaslahi wa mataifa makubwa ndani ya Kongo. Kuna ushindani na mvutano mkubwa kati ya China na mataifa ya Magharibi kuhusu madini mkakati au madini adimu, madini ambayo yanatumika kwenye magari ya umeme, vifaa vya kielektroniki na vifaa vya ulinzi. Zaidi ya asilimia 50 ya madini yote ya cobalt ambayo yanapatikana duniani yapo Kongo. Haya ni madini muhimu kwa ajili ya magari ya umeme, ndege za kivita, lakini pia nyambizi pamoja na vifaa vingine vya ulinzi. Kwa sasa zaidi ya asilimia 70 ya uzalishaji wote wa cobalt duniani unafanyika Kongo, na hii inategemewa kuongeza zaidi sana asilimia 70 ya madini mengine muhimu kwa ajili ya simu na kompyuta, yaani coltan. Hayo madini yanapatikana Kongo pekee. Na ripoti ya Benki ya Dunia inaonyesha kuwa China kwa sasa ndiyo anadhibiti asilimia 85 ya mzunguko wa cobalt duniani. Hii ni kutokana na China kupitia kampuni yake ya China Molybdenum kumiliki migodi mingi zaidi ndani ya Kongo. Hili ni jambo ambalo mataifa magharibi wanataka kulirekebisha hasa kutokana na umuhimu wa madini hayo. Hali hii ya mazingira ya mvutano wa kimaslahi wa mataifa magharibi inawaachia maswali juu ya mgogoro huu, juu ya matukio na mwitikio wa jumuiya za kimataifa, na kama kutakuwa na nia ya dhati ya kuhakikisha mgogoro huu unakwisha. Je, jumuiya za kimataifa inaona kuwepo kwa mgogoro ndio njia pekee ya kufikia madini ya kimkakati hasa upande wa mashariki ya Kongo? Kama jibu la swali hili ni ndio, hatua zinazotegemewa ni China ambayo kwa sasa ina migodi mingi ndani ya Kongo itachukua hatua za kulinda maslahi yake hasa kwa kutumia nyenzo za kifedha na kidiplomasia kushawishi mataifa rafiki katika ukanda huu kuweza kuhakikisha kwamba maslahi yake yanazingatiwa. Pia mataifa ya magharibi yatafanya hivyo hivyo, hii ikimaanisha kuwa Kongo itarudishwa rasmi enzi za vita baridi. Uwepo wa mamluki ndani ya Kongo inafanya mambo yanakuwa magumu zaidi, ikimaanisha mambo yakiharibika yataharibika kabisa. Mazingira haya yanahitaji suluhisho la dhati kutoka kwa vikosi kutoka kwa uongozi na viongozi wa Afrika. Hali ya kusalitiana na kuwa ndimi mbili lazima ikome. Je, mataifa katika ukanda wetu yanaona vita ya wazi kama njia sahihi ya kulinda maslahi yake? Kwa Rwanda inaonekana kama kuna tegemeo kwamba ni lazima ikiambia Kongo iruke, Kongo inatakiwa iruke bila kuuliza kwa nini. Matarajio ya Rwanda kwa Kongo ni kama yale ya mtumwa na bwana wake. Rwanda inaona Kongo ni kama koloni lake, jambo ambalo halikubaliki. Lakini kwa kuongeza, jambo kubwa ni udhaifu wa serikali ya Kongo, udhaifu wa dola ya Kongo. Kongo ni jeshi lenye jina la nchi, lakini linafanya kazi kama vikundi. Udhaifu wa uongozi na makundi yenye ubinafsi kama M23 na vikundi vingine zaidi ya 100 vinafanya Kongo kuwa janga la kuumiza kichwa. Mwisho, uchumi wa migogoro, yaani hali ambayo vijana wengi wanaamini bila migogoro hawawezi kufanya maisha, hawawezi kupata mkate, itafanya Kongo iwe katika mtego mkubwa. Hali ya kutegana, ubinafsi, hali ya kujifanya kuto kujua kinachoendelea na ndimi mbili miongoni mwa wafanya maamuzi inaweza kufanya ukanda wa Afrika, huu ukanda wetu, kuwa uwanja wa majaribio wa silaha na vikundi mbalimbali vya mapigano. Mkutano wa pamoja kati ya SADC na Jumuiya Afrika Mashariki lazima utoe suluhu ya uhakika, vinginevyo siku za ukanda wetu zinaenda kuwa katika giza kali na hali ya kutotabirika. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.